Leo hii nataka kuambia Wakenya asanti. Kutoka juzi niliambia watu wa Kenya, yule mama hana makosa yoyote, ni dhuluma, wanampea madhuluma, wanamtishia. Umeona yule mwalimu mwenye anaimpeach mama, yeye amekalia kiti ya assembly ya Meru ya walemavu. Hiyo hata ndio iliniuma. Leo hii ameongea the mpaka seneta wote wanakufa kucheka. Yaani ile impeachment walikuwa wameleta mama naye ile wakati ingine ndio wameleta. Kitu wameongezea tu. Mama anasema kwake kulichomwa. Watchman yake akaona kuna watu wakitoka ni moto, wakatoka na maji. Sasa tunauliza huyu mama, kama ni moto ilikuwa inachoma kwako, mulitoka na maji aje? Na ndoo hizi ndoo karibu 10 zilitoka wapi mama? Kwa hivyo muache kuwekelea Senate kusema sijui Senate wanapewa pesa. Ni nyinyi mnapanga motion za uongo za kutoa mama. Hakuna siku Wakenya watawasupport kama mnadhulumu mama. Nataka kuambia MCA 49 MCA, kwa sababu wale MCA wengine walisema wao hawataki kuongea uongo. Endeni mkae chini msolve shida zenu kama mbunge ya Meru. Senate haitawasaidia kundanganya ati wao. Huyu mwalimu wa Nazareth anakuja kuimpeach Kawira, anafikiria ukileta mtu Senate mara mingi watawahurumia, wamtoe. Watamtoa na nini? Anadanganya ati assembly ya Meru ilikuwa inachoma moto ikachomeka mpaka tukashindwa kutoka tukalala. Hiyo ni uongo. Ujue wale wako pale senators ni politician na wanajua kucheza kandi ya politics. Mama, wewe ni nominated. Enda uombe kura, ujue karata ya kuomba kura vile inakuanga. Hiyo yote unaongea walijua ni uongo. Hata senator wanacheka, hata wenye wangekusaidia wameona hawezi fanya kazi ya kuaibika. Senator, bravo! Mama Kawira Mwangaza na walemavu, yule anachomeka achomeke. 10 years. Pa, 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 pa. Kura kwa ndebe hapo Meru. Kawira ni gavana 10 years na Kawira atakuwa deputy president wa hii Kenya. Ngojeni mtaona. Pigeni yetu, piganeni na yeye mpaka ajulikane. Asanteni wa Kenya, tuombee mama. Mama hana makosa, ni mtu amejipaka lipstick akuje kuharibia mama jina. Asante.